Mtazamaji, huu bingwa hana nia sana ya kuhubiri katika madhehebu ya kawaida iliyozoeleka na wachungaji wengi. Mhubiri mmoja wa Machakos amekumbatia ubunifu wa kipekee wa kueneza injili kivyake tu. Silaha yake ni pikipiki, mitambo ya matangazo inayoendeshwa na nguvu ya jua pamoja na moyo wa kuhudumu. Kutoka masokoni, vituo vya matatu na sasa mitandaoni, Mchungaji Michael Mutiso uhubiri injili tu bali pia anawapa watu pumzi ya matumaini mbali na kuhudumia watoto. Laban Shaban ameandaa taarifa hii.
Kutana na Michael Mutiso, mhubiri wa umri wa miaka 58 mwenye maono tele na pikipiki. Akijihami na vyombo vya matangazo kwenye pikipiki, Mutiso amevukisha neno nje ya viambaza vya makanisa kuelekea masokoni, gereji na vituo vya mabasi, akigeuza mihadhara hii kuwa maeneo ya matumaini na motisha.
Kijana mmoja kule kwetu ni Mkamba, aliiona pale Tala nikihubiri Tala Market, akaniambia ati hii ni bangi inafanya kazi. Mimi sijawahi vuta bangi, lakini alipoona aliona hii ni bangi inafanya kazi. Nikamwambia hii ni power of imagination, sababu hii sauti sahii unasikia inabariki watu wengi.
Kwa pikipiki hii kuwa madhabahu yake na pia chombo cha usafiri, anapita mitaa mbalimbali akieneza injili na pia kusaka mkwanja. Asipokuwa barabarani, mwinjilisti huyu hueneza neno katika mitandao ya kijamii hasa TikTok.
100% of Jesus' ministry was done outside the church. My church is 100% children. It has no income.
Kadhalika, Mutiso anamiliki kanisa la watoto na kituo cha lishe eneo la Tala, kaunti ya Machakos, kwa nia ya kukuza mili, imani, matumaini na maono.
Watoto wakileta sadaka inakuwaka 50. Wote wametoa 50 bob. Kwa hivyo nikitegemea sadaka ya kanisa yangu nitakufa asubuhi. Nikitaka pesa sasa na kujanga huku nje. Vijana ambao walikuwa wanakaa kwa hii center.
Anaeleza kuwa hachoki kuwapa watoto fursa ya kung'aa maishani. Katika kituo hiki kuna mradi wa maji aliyouanzisha kupitia wito wa uhisani kwa umma.
Nilipost kwa Facebook siku moja, nikasema tunachimba maji kwa sababu ya watoto na wazazi wao. One American akaona hiyo post, akaniuliza, "How much money do you want?" Nikamwambia nataka 2.4 million, akanipatia.
Nimesaidiwa na hii ministry kulipiwa school fees, mambo mingi mingi kama kuwekewa biashara, maji. Tuna hii ministry imetusaidia sana.
Kwa sasa anatengeneza msingi wa mradi wa kilimo kufanikisha mfumo wa kutosheleza chakula kwa watoto 100 anaowatunza, akilenga pia kubuni nafasi za ajira. Si misheni ya kueneza injili pekee, ni safari ya matumaini, kuangaza mustakabali na kunyanyua maisha. Laban Shaban, NTV, kutoka kijiji cha Nguluni, Matungulu, kaunti ya Machakos.